اللهم رب السماوات السبع وما أضللن، ورب الأرضين السبع وما أقللن، ورب الشياطين وما أضللن، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر.
Tunaposoma maandiko matakatifu inatuelezea kuhusu njia. Njia ni mingi tu. Hata hapa Nairobi tunaona hii barabara, tunaona hii ni njia, tunaona njia ya kwenda sehemu mbalimbali, njia ya kwenda, njia ya kuja Eastleigh, njia ya kuenda Jogoo Road, njia ya kwenda Kangemi. Tunaona hizo zote ni njia ama ni barabara. Kuna ingine ni ya kwenda Thika, hiyo inaitwa highway sasa. Na katika hiyo highway unapata hapo kuna njia mingi sana, njia karibu nne hivi. Hizo njia zote zimeangalia mahali pamoja, lakini wale ambao wanasafiri na hiyo njia hawaendi wote mahali pamoja. Kwanza ningependa kabla sijaingia katika maombi, kwanza kabla sijaanza neno, nataka kwanza niombe na nizungumzie kuhusu njia. Tuamini na tuombe. Baba, ninakushukuru nikisema kwamba wewe unastahili na wewe uko na sababu ya mimi kuwa hapa siku ya leo. Nasema ni asante ninaponena neno, nisinene langu, ninapozungumzia kuhusu njia nisitumie akili yangu, bali nitumie kutoka katika neno lako, na ninasema ni asante. Baba, unastahili. Najua kwamba uso wako ni juu ya watenda mabaya. Neno lako tunapolisoma utupatie hekima, upatie na ufahamu, ili ya kwamba tukaweza kufikisha watu wako ujumbe wako. Baba Mungu, ninasema ni asante, na ni Baba machache kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo basi naomba kitabu ambacho ni cha Isaya 38 kuanzia 5, sorry 35 kuanzia 8, tuone inasema nini.
Kitabu cha Isaya
Isaya ndiyo
ngapi?
38, 35:8, na kama sio 35:8 ni 38:5.
35:8 inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Soma hapo tuone. Ndiyo, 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 naam, ndiyo,
Wasio safi hawatapitia juu yake, bali itakuwa kwa njia ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, watapotea katika njia hiyo.
ndiyo, ndiyo, wachapo, ndiyo, hapo hapo tu sasa. Wachapo kuwa wajinga watapotea katika hiyo njia. Na kweli tumeona njia ni mingi sana. Tunaambiwa kwamba wajapo kuwa wajinga hawataipotea hiyo njia, na hiyo njia inaitwa njia ya utakatifu. Wacha tuone hii njia, njia ni nyingi tu. Wacha tuone Mithali 14:12 inasemaje?
Methali 14:12 inasema, iko njia
Ndiyo,
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini ndio hapo sasa. Yaani ina maana huyo mtu anaona hiyo njia kuwa ni sawa, huyo mtu anaona hiyo dini kuwa ni sawa, kwa sababu kulingana na vitabu tunaona dini ni njia. Kwa hivyo huyo mtu anaona hiyo dini kuwa ni sawa kabisa, lakini mwisho wake ni mauti. Wacha tuone sisi ambao tunamwamini Yesu tunamwamini kivipi? Tusome kitabu ambacho ni cha Yohana 5:24 tuone inatuambia aje sisi ambao tunamwamini Yesu.
Yohana 5:24 inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikie neno langu na kumwamini yeye alinipeleka yuna uzima wa milele, wala hataingia hukumuni, bali amepata kutoka mautini kuingia uzimani.
Ndiyo, naam, ndiyo, na yuna, ndiyo, bali ndio hapo sasa. Hapo tunaambiwa kwamba kila mmoja wetu ambaye amemwamini Kristo, kwa sababu Yesu amesema ya kwamba amini amini nawaambieni, yule alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Hapo ndivyo, kwa sababu sisi Wakristo tunasoma Biblia, kwa hivyo tunaambiwa hivyo ndani ya Biblia. Wacha tena tuingie katika kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana 20 kuanzia 15, kuanzia 14 mpaka 15.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 20:14 mpaka 15, tuone inasema nini.
Inasema mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Naam. Ndiyo.
Hiyo ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Na iwapo mtu yeyote hataonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Ndiyo. Alitupwa. Kwa hivyo hapo tunaambiwa kwamba ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa liwakalo moto. Na kwa hivyo nataka tu urudie hapo hiyo 20 kuanzia 11 tuone mpaka 12.
Inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, naye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zimkimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Kikubwa. Ndiyo. Ndiyo. Na ndiyo.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoonekana yameandikwa katika vile vitabu.
Ndiyo. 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 Ambacho na hao wafu. Amen. Kwa hivyo hivyo ndio sisi tuna, huo ndio ujumbe ambao tunafundishwa sisi. Kitu cha kwanza tumeambiwa kwamba wakati ambapo Yesu atakapokuja katika dunia hii kwa sababu ya kunyakua watakatifu wake, yeye tumesoma hapo, tunaambiwa kwamba amini amini nawaambieni yule alisikia neno, yani tunasikia neno la Bwana Yesu. Wacha tuone wale ambao wanasikiliza neno la Bwana Yesu, wale watu ambao wanasema ya kwamba wanamwamini Yesu, wanamwamini Yesu kuwa ni mtume, kwa sababu mara mingi wanasema kwamba Yesu ametumwa kwa sababu ya wana wa Israeli, lakini hawajawahi tuambia Israeli inamaanisha nini. Kwa hivyo ningependa tena nisomewe hicho kitabu cha Ufunuo. Nataka nione wale watu ambao wamemwamini Kristo wanakuwa aje. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7 mstari kuanzia 14.
Yohana 7:14, Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo inasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe?
Ufunuo. Ndio. Yes.
Akamwambia, hao
Ndio. Ndio.
ndio wanatoka katika dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Katika. Ndio. Katika. Wangapi wanaamini Yesu? Wangapi wanaamini Yesu? Wangapi wanaamini Isa bin Mariam? Wangapi wanaamini Isa bin Mariam? Si muinue mkono. Kwa hivyo basi kama mmeamini Yesu, mbona mavazi yenu hamjayafua katika damu ya mwanakondoo ambaye ni Yesu? Kwa hivyo tumeona ya kwamba na hao watu wamesimama mbele ya kiti cha enzi, wako na nini? Wako na mavazi meupe ambayo wana matawi ya mitende mikononi mwao, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi na wametoka katika dhiki. Hii dhiki itakuwaje? Hiyo hiyo 20 kuanzia 4. Hiyo Ufunuo.
20 Ufunuo wa Zebedayo 20:4 inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu, nami nikaziona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao waliomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Hiyo dhiki ni gani hiyo? Ndiyo. Naam. Waliokatwa na ndiyo. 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 Hey. Ndiyo. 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 Wacha tusome Korani 2:190 mpaka 92.
Korani ngapi?
Suratul Bakara aya 191 mpaka 92.
Aya 191
Tuone kama inalenga hapo ama hapana.
inasema
Ndiyo.
291 inasema, na waueni hao wanaokupigeni bure popote mtakapowatupa,
Waueni hao eh? Ndiyo. Ndiyo.
na muwatoe popote walikowatoeni, kwani
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
kuwaharibu watu wa dini yao ni vibaya, ni kubaya zaidi kuliko kuua.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala msipigane nao karibu na msikiti mtukufu wa Maka, mpaka wakupigeni huko.
Ndiyo.
Wakikupigeni huko, basi nanyi wapigeni huko.
Na hapo hapo tu. Jambo la kwanza tumeambiwa kuhusu wa kwamba waueni, na katika Injili ya Yesu tumeona Yesu anasema ya kwamba tuwasamehe mara 7 mara 70.
Kwa hivyo naona kana kwamba dakika yangu imebaki kidogo tu nimalize. Wacha nimalizie hicho kitabu cha Suratul Tauba aya ya 29 tuone kama ni hiyo, alafu nimalize, kwa sababu tunaambiwa kwamba njia sana sana tunaona kwamba njia kulingana na vitabu, njia ni dini. Sasa hii dini tusoma hapo ndugu, nimalizie
Ngapi ngapi?
hiyo 9:29
9:29.
ndiyo
Acha nisome hapo. 9:29 inasema hivi. Inasema piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu
hapo sasa. Tupigane na wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Endelea.
wala siku ya mwisho wala hawaharamishi.
Ndiyo,
Inasema piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho wala hawaharamishi alivyomharamishia Mwenyezi Mungu na mtume wake.
ndiyo, ndiyo. Hapo sasa tu, kwa sababu ya muda, tumepata kwamba wapigane na watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Sijui kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anasema kwamba wapigane na wasiomwamini, ama huyo ni mwanadamu tu ndiye anasema wapiganeni, mpigane na wasiomwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiendelea kusoma hizo vitabu unapata wanaambiwa ya kwamba wawapige mpaka wakose amani. Kwa hivyo tunaongelea kuhusu njia, na ninapomalizia namalizia. Kwa hivyo ninapomalizia, wakati nasoma Korani inasema vizuri ya kwamba tafuteni njia ili muweze kumfikiria. Sasa swali langu, hiyo njia mlipata ama bado?
Kwanza huyu anaomba dakika 10 hapa ati ndio achukuliwe video. Na nilijua tu kuna kitu nakuja kusema hapa.
Kabisa.
Ati nakuja kuuliza Waislamu kama wangapi wanaamini Yesu. Alafu anasema mbona mjafua mavazi yenu na damu ya mwanakondoo? Wewe mwenyewe yako ukichafuka si unafua na maji na sabuni ya kipande. Sisi tunataka tuoshe na damu. Na yako ikichafuka unaosha na maji. Sasa mada zingine kama uko tayari ama uwezi, unakubali uwezi. Haujafundisha hapa njia. Wewe umeongea vitu zako tu. Mimi nilikuwa nafikiri utafundisha njia, tusikie jina hiyo njia, mimi sijasikia. Hata hakuna kitu ya kusema. Sasa tunaingia kwa maswali moja kwa moja. Kwa sababu naingia kwa maswali sasa. Naona tayari meza imeiva. Waislamu naona kuna pale viti viwili. Alafu ona msomaji naomba songesha hii kidogo tu, si sana, kidogo tu. Hivyo. Hiyo inatosha. Viti viwili viende pale. Haya, naona Binago amefika. Naona Stefano amefika na pia Shadraka iko pale. Sasa Shadraka ashafundisha, sijui kama ana swali. Wewe si ushafundisha? Bado una swali? Mpatie. Sasa ufundishe wewe, uulize wewe, ndio maana yake nini? Haya, tuulize.
Swali tu,
Ndio.
kwa vile inasemekana kwamba njia ndio dini, na pia tunaona dini ni kama tu, yani ni kama matendo tu, kwa sababu tunamwamini Mungu. Kwa hivyo sasa hapa Waislamu wameambiwa watafute njia ili waweze kumfikiria. Sasa swali langu, hiyo njia mlipata ama bado?
Hebu ngoja kwanza, ni aya gani unazungumzia?
Aya ninayozungumzia ni aya ya 5, sura ya 5 aya ya 35.
Sura gani? Haya. Isomwe.
5:35 ya tuisome. Inasema basi 5:35, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Ndio. Haya. Haya, mpe. Aha.
Ndio sasa nauliza, hiyo njia mmepata ama bado?
Ni njia gani inazungumziwa hapa?
Siku ina maana njia ni dini.
Nani alikwambia kila njia ni dini?
Sasa we niambie sasa.
Unaona sasa. Sio kila njia ni dini. Njia ina maana nyingi. Kuna njia barabara, kuna njia dini, kuna njia matendo. Unaona eh?
Sasa inaongelea njia gani?
Matendo kabisa, mpe huyo.
Inaongelea matendo.
Soma mchuzi wake hapo chini.
Mchozi wake inasema ni jambo linalomfikisha mtu mahali fulani au linalomfikisha Linalompitia kila fulani. Na Mtume amekwisha kusema katika hadithi zake sahihi kuwa hakuna la kumsongeza mtu linamfikisha katika radhi ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza alivyomwamrisha na kujiepusha na alivyotangaza.
Twende polepole. Kutekeleza alizoamrisha na kujiepusha alizokataza Mungu. Hayo ni matendo, yaani matendo ambayo ameamrisha Mungu, na pia unajikataza na yale matendo ambayo amekataa. Twende.
Inasema, na moja ya hadithi hizi ni aliyoyataja Imam al-Bukhari kama ilivyo katika hadithi ya 38 inasema Arabin Nawal, na kila Muislamu anajua
Ndio. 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 Kila Muislamu anajua
yaliyotakazwa ni yapi,
yaliyokatazwa, sio yaliyokatazwa. Yaliyokatazwa ni yapi?
yaliyokatazwa ni yapi.
Ndio.
Inasema imesalia kujiepusha nayo tu.
Ndio.
Na anajua yaliyoamrishwa.
Yaliyoamrishwa ni yapi?
Inasema na anajua yaliyoamrishwa, imesalia kufanya tu.
Mpatie huyo. Kwa hiyo pale Mungu anazungumzia pale njia, haizungumzii dini, inazungumzia matendo. Na hata ukiangalia katika mantiki yake haijakuja dini, imekuja neno alwasila. Alwasila ni yale matendo ambayo yanamkaribisha mtu na Mungu. Kwa hiyo pale ile njia ambayo tunaambiwa ni njia matendo, yaani tutafute matendo ambayo ya kutufikisha kwa Mungu. Na ndio hiyo unasikia hadithi pale chini nafafanua, kila Muislamu anajua ni mambo gani ya kumfikisha kwa Mungu na mambo gani ambayo ya kujiepusha ambayo si ya kufikisha kwa Mungu. Kwa hiyo sio kila njia ni dini. Njia ni dini kwa maana moja, inategemea na mantiki ya aya. Na njia pia sio dini kwa maana nyingine, ukiangalia aya kama hapo sio dini. Kwa hiyo usichukue kila njia unaweka dini, hapana, utapotea.
Kwa hivyo wanakubaliana na huu mchuzi pia, si ndio?
Kwani mbona nakataa? Siko kwa Qurani.
Na mbona zingine wanazikataa?
Hakuna zingine mimi nakataa, bora imeandikwa.
Acha tuone sasa hiyo 41 mchuzi wake.
Haya, ngoja. Hiyo 41 mchuzi wake, bi maana hii shamba ushatosheka.
Nimetosheka na hii.
Kwa hiyo tushamaliza.
Sasa hiyo ingine kama nakubaliana 6:41 mchuzi wake.
Haya, twende hiyo 41. Haya, nenda. Kwa hiyo ushaelewa sasa njia.
6.
Oh, unafikiri tu kila kitu ati Mungu akitaja ndani ya Qurani njia ni dini.
Ameelewa njia
Ati tafuteni njia, Waislamu pia tafuteni dini. Na hata kama ni kutafuta tushapata, kwani Mungu anasema inna dina indallahi alislam.
hiyo.
Kwa tuna shida gani?
Acha inasema 6:41 mchuzi wake inasema haya yanaosemwa kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Twende. Naam. Haya, mpatie.
Huo mchuzi unakubaliana naye? Kwa hiyo Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
Sio Waislamu wa zama hizi.
Si imesema zama hizi.
Sasa unaona uelewi? Hebu rudia.
Inasema haya
Yanaonesha nini?
yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
Ndio. Ndio. Subiri, kuliko nani?
hawa
Subiri, kuna hawa na kuna wale.
kabisa,
Ukisikia hawa, bi maana kuna group fulani, wale ni wengine. Kwa hiyo kuna group ambayo inazungumziwa. Twende.
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Unaona hawa wa zama hizi, wale ambao wanafanyaje? Wanaabudu makaburi. Twende.
wanaomba mizimu
Kuna wale ambao wanaomba mizimu. Twende.
na makaburi na majini.
Na makaburi pia. Twende. Na majini. Twende.
Inasema na huwa kila itikadi balaa ndipo wanapostadi kuomba hawa wakamcha Mwenyezi Mungu.
Subiri, pale nazungumzia watu ambao ni Waislamu, na hawa ni wale ambao imani yao haijakita, kwa sababu kuna watu wengi wanaingia katika dini na wanaingia na zile mila na taratibu mbovu mbovu, ambao wametoa walikotoka kule walikotoka. Sasa wanapoingia wanaendeleza nazo, ndio pale wanaambia kwamba wale makafiri wa zamani ni bora kuliko hawa ambao wanaabudu makaburi, kwa sababu kuna miongoni ambao wanaabudu makaburi na ni makosa, na majini na ni makosa, na iko kwa kila dini, hata dini yako iko, lakini tusiende pale. Subiri kidogo. 8:2 Qurani.
8:2 Qurani.
Umetoa hiyo
Ametoa.
8:2, twende.
Acha tumsomee 8:2. Hii inasema hakika
Ndio hakika.
wanaoamini kweli
Sasa sikia sifa ya Waislamu wa kweli, wanaoamini kweli, yani Waislamu wazuri. Twende.
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu
Ni wale kwanza, ni wale ambao wanapotaja Mwenyezi Mungu
nyoyo zao hujaa hofu,
nyoyo zao zinajaa hofu.
na wanaposomewa aya zake huzidishiwa imani, na wanamtegemea Mola wao tu basi.
Ndio unaona, hao wanamtegemea Mola wao tu basi. Twende.
Inasema hawana kuamini mizimu
Unaona, kwa hiyo Waislamu wa kweli hawaamini mizimu.
wala
Subiri, hao wa kweli hawaamini mizimu. Hebu Waislamu tuone wale Waislamu wa kweli ambao hawaamini mizimu, tuone mikono juu. Ndio hawa wa kweli, unaona, hawaamini mizimu. Twende.
wala pango
Na pia hawaabudu mapango. Hebu tuone Waislamu ambao wanamwabudu Allah peke yake, ambao hawaabudu mapango, ndio hawa, unaona. Twende.
wala shetani
Na pia hawaabudu shetani. Twende.
wala makaburi mengi
Wala naona, na pia hawaamini makaburi, hawaabudu makaburi. Kwa hiyo sifa yao iko wale wazuri, na kuna wale wabaya ambao wametoka katika dini zingine na taratibu mbaya wakaingia nao katika Uislamu. Uislamu watu kama hao inawaachilia, inawafundisha polepole. Mfano tu, wakati Uislamu, Mtume Muhammad alipokuwa anatangaza Uislamu, kuna watu walikuwa wengi walevi. Hawakukatazwa moja kwa moja ulevi, walipewa time, ikaenda ikakatazwa polepole mpaka ikawekwa break. Kwa hiyo na hawa nao wakiingia na tabia yao mbaya, wengi wanaingia na tabia mbaya na vitu ambavyo havieleweki. Unaona, tunawapeleka polepole tukiwafundisha kwamba hii si Uislamu, hii mambo mlitoa kule katika Ukristo, kuabudu makaburi, hii si Uislamu. Uislamu ni kutokuabudu makaburi. Kwa hiyo hao ambao walikuwa wanaabudu makaburi, kwanza walikuwa Wakristo zamani, ndio wakasilimu, alafu sasa wakaleta hiyo tabia katika Uislamu. Ndio sasa aya inakuja, Mungu anasema Waislamu wazuri hawaabudu makaburi, kuwaambia wao wasikie. Mpe mic.
Sasa mwalimu, hapo umefafanua vizuri, sikatai.
Asante.
Ikiwa vitabu vyenu vinasema mtu anasaliwa kama yeye ni Muislamu, unanipata? Ikiwa Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, sasa itakuwaje tena unasingizia Wakristo?
Ndio. Wewe naye ni vipi? Kwani hakuna Wakristo duniani? Wewe dini gani?
Hao umesema wa zamani. Na nyie mnasema Uislamu ndio ni kama ndio dini ya kwanza.
Nakwambia hivi. Haya.
Sasa
Haya, mpe hiyo nikuoneshe sababu. Unajua wewe, hii ni kitu iko reality. Adam alikuwa Muislamu, sawa? Manabii wote walikuwa Waislamu.
kabisa.
Lakini baadaye watu walikuja wakakitalifiana, wakatofautiana, wengine wakawa Wakristo, wengine Wahindi, wengine wakawa wanaabudu mizimu, wengine makaburi, wengine mashetani. Unaona, watu wakagawanyika mbalimbali, ndio ikatokea madini na mila mbalimbali. Sasa ndio watu wakatofautiana. Ndio unakata wakati wa Yesu kulikuwa kuna Waislamu, kuna Mafarisayo. Unaona, wakati wa Muhammad kuna Waislamu, kuna makafiri, kuna abudu mapango na mashetani na vitu kama hivyo. Na ni zama zote mpaka leo. Mpaka leo kuna watu wanaabudu mapango, kuna watu wanaabudu makaburi, kuna watu wanaabudu mizimu, kuna Waislamu na pia kuna Wakristo. Wote wako. 2:213 Qur'ani. Hiyo haina shida, watu wote kwa Waislamu ni kweli, lakini baadaye walitofautiana wakaingia dini mbalimbali.
2:213
Hatuna shida. Lakini hata dini ile ambayo uko ndani kama sio Uislamu, hiyo hapo umeenda na maji, na unless utoke pale ukarudi katika Uislamu ukafa katika dini nyingine, we moto unaingia na sio tafadhali. 2:213 Qur'ani.
inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki,
Naam. Hey. Unaona, watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Twende mwalimu.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Sawa. Unaona watu wote walikuwa katika dini moja ya haki. Dini hiyo alikuja nayo Nabii Adam, ndio.
kisha wakahitilafiana.
Kisha watu wakaenda mbalimbali, sawa.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema.
Aya mpe, unaona, kwa hiyo watu walikuwa dini moja. Baada ya muda, miaka ilivyokuwa inaenda, watu wanakufa, watu wanaongezeka, wakatofautiana, ndio sikia wakakitalifiana, bi maana wakaanza kuwa dini mbalimbali.
Sasa mwalimu, kulingana na hii aya umetoa na hiyo aya yenye mimi nilitoa hiyo ufafanuzi. Sasa swali langu ni hivi, kuna Waislamu wazuri na kuna Waislamu wabaya?
Waislamu nini?
Wazuri na wabaya.
Hebu nikuulize, kuna Wakristo wa ukweli na Wakristo wa uongo?
Jibu hiyo kwanza, hiyo iko.
Sasa Muislamu ni Muislamu, matendo ndio yanakuwa mabaya, sio Muislamu anakuwa mbaya. Matendo ya subiri, matendo ya Muislamu ndio yanakuwa mbaya. Hebu mpe huyo 40 40 Qur'ani. Si hatuna shida, kwa sababu Muislamu ni mtu na mwanadamu anaweza kosea, na hakuna mwanadamu ambaye ana haki hapa duniani ambaye anafanya mazuri.
40 40 Qurani
Wewe ukifanya mazuri una makosa, wewe ni sawa na malaika. Sisi sio malaika. Malaika ndio hawakosei Mungu. Mungu amemuumba mwanadamu katika hali ya kukosea, lakini mbali na kwamba anakosea, lazima arudi kwa Mungu atubie. 40 40 Qur'ani.
inasema afanyaye ubaya
Ndio Mungu akatokea wazi, mtu yeyote ambaye atafanya ubaya, ndio
hatalipwa ile sawa na uovu wake,
unaona, kwa mfano atakuwa ni Muislamu, unaweza kosea, lakini ujue utalipwa ubaya ya ile uovu aliofanya. Twende.
inafanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Na afanyaye wema naye ni nani? Mpatie huyo. Kwa hiyo Muislamu ni mwanadamu, anaweza akatenda mazuri, anaweza akatenda mabaya, lakini Uislamu ni dini iko perfect. Hakuna kusema Muislamu mzuri. Kwani Muislamu mzuri ametoa tu Uislamu? Uislamu ametoa kwa Muhammad na Uislamu is perfect. Sasa mtu mwenyewe ndiye atakuwa mbaya, sio Uislamu itakuwa mbaya. Na Uislamu wake akifanya makosa, yeye anafanya as an individual, not as a religion. So uko uwezi ukamwambia tu ule Muislamu unakuweka kila kitu hapo, hapana. Ni fulani amefanya mabaya analipo kwa ubaya wake.
Sijui kama umemaliza.
Nishamaliza.
Sasa hii aya nimefurahia sana, inaongelea vizuri ya kwamba anayefanya wema akiwa ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Na yule mwenye anafanya mabaya na ni Muislamu
Rudia juu kwa hapo hapo.
inasema afanyaye ubaya hatalipwa ile sawa na uovu wake.
Afanyaye ubaya patie, akiiba atalipwa uwizi wake kabisa.
atalipwa wizi wake. Sawa sawa. Sasa hapa mi nimeona kuna mambo mengi ambayo ninataka unijibu, lakini umeenda hivi hivi tu.
Amisi hivi hivi, mimi nakujibu jameni. Huyu kuna maswali nimempeleka kona. Mimi I'm very straight with you. Usidanga, subiri. Ah, wewe Shadrack wewe hata ngoja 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 kidogo Shadrack, hata saa ingine kuwa ashamed kidogo.
Hawa watakuunga mkono tu kwa sababu ni watu wako. Yes.
I'm very straight with your questions na sikupeleki hivi.
Kama
Wewe ngoja, umetoa 6:41. Nini maelezo? Mimi nimeenda straight, nimekwambia kuna watu ambao wana tabia hiyo mbaya wameingia katika Uislamu wajui dini. Jameni, nimepiga kona. Si kuhepa, ningekuwa kuhepa ningehepa katika 6:41. Umeniuliza kuna Waislamu wazuri na wabaya, nikakwambia kwamba mtu ndio mbaya, Uislamu sio mbaya. Unaona eh? Kwa hiyo akifanya anafanya kama yeye, akilipwa analipwa ovu wake. Mimi sina kona, I'm very straight with you. Pengine useme hivi, pengine useme majibu yangu sio namna unavyotarajia. Hiyo labda utaelewana, ama sivyo?
sawa sawa mwalimu,
Kwa sababu mimi I'm being honest. Huyu simpeleki kona yoyote na sifichi.
kulingana na Biblia hapa hapa tunaposoma tunapata kuna Makristo wa uongo ambao watatokea siku za mwisho na manabii wa uongo,
Asante, subiri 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 sasa. Kwa hiyo kuna Wakristo wa uongo.
na manabii wa uongo,
Asante. Sasa uzuri kwa Waislamu hakuna Waislamu wa uongo. Waislamu takbir.
na wale Waislamu wanauza madawa.
Nani? Hakuna Waislamu wa uongo, ile ni uovu wake. Kwani Wakristo ngapi wanakunywa chang'aa?
Na kwani Waislamu wangapi wanakunywa chang'aa?
Ngoja, ukienda pale prison hapa prison, sawa eh?
Ndiyo,
Pale ukienda kwa jela watu gani wengi, Wakristo Waislamu?
Ni watu wote.
Wewe danganye.
Na hao wako kwa hii njia ya kuingia town.
Nyinyi ndio umejaza huko, usidanganye.
Hao watu wa kuingia hii njia ya town, ya kwenda town.
Angalia Shadrack, usihukumu dini, sawa?
Mimi si hukumu, ni tunaulizana.
Na nataka tuelewane, usihukumu dini, hukumu an individual, sawa? Mfano wa basi, umeona amekunywa chang'aa, hukumu wa basi namna alivyo, sawa? Usiweke Waislamu wote pale ndani, that's a mistake. Hata Qurani inasema wala taziru wazira wizra ukhra, hakuna mtu atachukua madhambi ya mtu mwingine. Na pia Biblia yako inasema hivyo hivyo, inasema kila mtu atachukua jukumu ya dhambi yake mwenyewe. That's right.
Wewe unamaanisha Waislamu wote wataenda peponi, si ndio?
Ami sijamaanisha hivyo, sawa, na sijasema na hatujafika, lakini tukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa siku Waislamu wote pepo wataingia. Subiri. Na mwisho wa siku Wakristo wote wako sahihi baada ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakataa kusilimu, wakafa katika Ukristo wao, motoni wanaingia na watoki.
Hiyo ni kwa Biblia ama ni kwa Qur'an?
Hiyo ni hadithi ya Mtume. Anasema Waislamu, kwanza kuna hadithi anasema kulu ummati yadkhulu janna ila man aba, watu wangu wote wanaingia peponi ila man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa tu kuingia peponi. Anauliza, waman yaba ya Rasulullah, nani ambaye anakataa kuingia peponi? Akasema man atani fakad man asani fakad aba wa man atani dakhala aljanna, yule ambaye atanitii anaingia peponi, yule ambaye ananiasi amekataa. Kwa hiyo wote wanaingia kwa hadithi ya Mtume.
Hiyo hadithi na hii Biblia gani ilikuwa ya kwanza kuingia?
Nini hiyo Biblia yenyewe ni hadithi.
Hiyo hadithi na hii Biblia. Sasa hapa
Ngoja subiri, kwa hiyo unafikiria hiyo Biblia hapo ni kitabu ya Mungu?
kwani
Kitabu ya Mungu ni Taurati, Zaburi na Injili. Hiyo ni hadithi ya wale mitume waliokuja wanaelezea mambo yake ndani ya hiyo Biblia.
sasa hiyo Torati, hiyo Zaburi, hiyo na Injili ndaisoma wapi?
Sasa tufanye hivi, swali yako ishakuwa mchanganyiko maalum. Tumeweka kama githeri, subiri, viazi, carrot, avocado, maharagwe, nyanya, kitunguu, chumvi. Sasa naona kidogo kama maswali yako yameisha. Kwa ufupi ni hivi, uliuliza mimi namaanisha kama Waislamu wote wataingia peponi? Ndio, kwa sababu wale watakaofanya wema wataingia peponi, wale ambao watakosea kidogo wataenda kule wasafishwe, wakishasafishwa taka zao warudishwe tena peponi. Hiyo ndio mwisho. Patie kidogo na nizungumze naye.
Kwa hiyo mtu anafanya tu akijua atasafishwa.
Ndio hivyo.
Ole wenu kabisa.
Na wewe ole kwa sababu mpatie huyo.
Ole wenu Waislamu.
Asante, mpatie mwalimu. Wakorintho wa kwanza 15:20 na ngapi? Yeye anasema ole wetu nani?
Wakorintho wa kwanza.
Waislamu, si ndio? Si amesema Wakorintho wa kwanza 15:18.
Amesema 15:18.
Yeye amesema kwa mdomo, wala hajatoa nini maandiko. Mimi nimesema hivi, Waislamu wazuri wote wapi? Janna. That's my point.
Jana kabisa
Sawa? Waliokosea watasafishwa kwanza.
kabisa.
Labda usafishwe nusu ya siku hivi. Mpaka ung'are kabisa, uko kama sufuria.
Kabisa.
Alafu sasa urudi tena peponi. Kwa sababu tu ukishasema la ilaha illa Allah, hiyo mbona si hatuna shaka.
Ila
Waislamu wote hatuna shaka, mwisho wa siku sote tunaingia janna. Lakini Mkristo motoni utoki, pepo uendi, moto utoki. Angalia mwalimu, nisomee hiyo tayari. Kikiara amekuja nyuma ya kila mtu na anataka mic mbele ya kila mtu.
inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo wamefanyaje? Jameni, mimi Biblia, mtu amepotea anaenda wapi?
Biblia
Sasa sio mimi. Mwisho wa siku Biblia yako akwambiwe motoni, kule unaingia kutoka utoki. Patia nani? Abednego. Sawa, asante sana. Karibu katika mkutano wetu.
Asante.
Swali lako.
Swali langu nilikuwa naomba nisomewe Quran 10:9.
Qur'ani ngapi?
10:9.
19. Naomba mtu mmoja nipelekee pale. Hapo hivi.
19.
Hapo karibu.
19 Qur'ani. Tusomee.
Inasema hakika wale walioamini na kufanya vitendo vizuri, Mola wao atawaongoza kwa sababu ya imani yao. Huenda katika pepo itakuwa inapita mito mbele yao, katika hayo bustani yenye neema.
Pole, ni kama nimekonfusika, sijui kama ni 10:9 ama ni 9:10. 9:10, hebu tusomee 9:10.
Muda unao wa kutosha, wala usiwe na wasiwasi.
9:10. Nataka 9:10. Inasema inasema hawaangalii kwa Muislamu undugu wala ahadi, basi hao ndio wapitao mipaka. 9:10 yenye umesema ndio hii. 9:10 inasema hawaangalii kwa Muislamu undugu wala ahadi, basi hao ndio wapitao mipaka.
Sawa. Swali langu hapa ni kwamba Qur'ani inasema kwamba hawaangalii kwa Waislamu undugu wala ahadi, basi hao ndio wapitao mipaka. Sasa nilikuwa nataka kujua hao ndio kina nani?
Wewe ndio umetoa aya ndio tuambie. Kwani unatoa aya hujui?
Sasa sijui, ndio imesema hivyo.
Pili.
Sasa nataka kujua hao ambao wapitao mipaka na wajui ni kina nani hao.
Kwani kwa Qur'ani mzima hiyo ndio aya tuliona?
Mi niliona nyingi na nikaelewa, lakini hao sikuelewa.
Haya, mimi sioni imetajwa nani?
Ha?
Sioni imetajwa nani?
Kwa hivyo imesema hao tu ni watu, lakini hawajulikani kwa hao.
Imetaja hapo hao ni lazima ni Wakristo.
Lakini mbona unasema Wakristo hawaja
Nasema lazima tu. Sababu hapo umetaja, imesema.
Imesema na kwa hivyo wewe na inasema na unasema Wakristo, kwa hivyo unasingizia.
Angalia ndugu yangu, angalia ndugu yangu. Hawa kuangalia kwa Waislamu ndugu wala ujirani, kuna shida gani na wewe?
Na basi usikasirike.
Mimi wala sijakasirika.
Mimi nimekasirika.
Angalia, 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 angalia Abednego.
Mimi nimekuuliza swali. Mimi nimekuuliza swali.
Angalia, subiri kidogo, subiri. Hata nikikasirika Biblia ndio imenifundisha kukasirika. Sawa eh? Kwa hiyo usiseme, angalia, useme nimekasirika wakati haujafungua roho yangu ukajua kama nimekasirika.
Si ndio hivyo nakwambia.
Na hii ndio tatizo yako wewe.
Mtu
Subiri, ngoja, pepa teo mic kidogo. Pewe mic. Huyu ana tatizo huyu. Hii mchezo huyu alikuwa ameingia, huyu anaitwa Shadraka, na mwenye mchezo huyo kubwa sana ni Yusufu na Josefu. Wakati wamefika mwisho wa mipaka, usikasirike, usiongee na hasira, usipige kelele. Na hakuna mtu amekasirika, hakuna mtu anaongea na hasira. Unaona, hiyo ni tatizo. Usiseme mimi nimekasirika wakati hujafungua roho yangu. Hasira iko kwa roho, kukasirika kwa roho, hujafungua hujui. Kwa hiyo tafadhali tuongee tu vizuri. Nimekwambia hivi, hawa hapo haijataja. Sasa mimi niseme ni nani?
kwa hivyo huwajui.
Asijui.
Hujui? Sawa, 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 sawa basi.
Ona wajua.
Siwajui, nilikuwa nataka kujua kwako, lakini kwa vile hujui ni sawa. Swali langu hapo.
Sijui. Pe Stefano. Huyu hivyo, acha niwaambieni, huyu swali yake ilikuwa hiyo, amepotea aya. Wewe unafikiri ni fala? Ashapotea aya, ndio aliangalia mara kumi kumi. Sasa ashapotea, anaweka tu swali lolote. Hii sasa msingi kwamba wamekasirika, kuna nini? Kwamba waangalie Waislamu, kuna shida gani? Waangalie wasiangalie nani? Tuna shida gani? Tuna shida. Ukitaka kujua ni nani unaanzia juu. Haya, rafiki yangu, habari gani?
Salamu.
Stefano.
Salamu.
Aha, karibu.
Nimeshakaribia.
Swali lako.
Nashukuru. Niko na swali ndogo.
Aha.
Naomba niulize kwa utaratibu na unijibu kwa utaratibu.
Wewe unauliza kwa utaratibu tangu lini? Thubutu. Labda uanze leo.
Labda ukinichezea,
Labda uanze leo.
twende kwa utaratibu.
Haya, twende. Mimi bwana sina shida.
Naomba nisomewe Qur'ani 19 aya yake ya 19.
Haya. Na unapozungumza hivi naomba twende mpaka mwisho.
Kwa unyenyekevu huo. 19:19 inasema audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nasema malaika akasema, hakika mimi
Ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Sawa, huyo ni malaika hapo Qurani imeelezea, amemwambia Mariamu, sivyo?
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Mariamu akizungumza anasema ni malaika, maana ameshamwambia ni yeye.
Nani anasema?
Nasema malaika amemwambia Mariamu yeye ana ujumbe kutoka kwa Mola wake.
Asante.
Hivyo Mariamu akajua huyo ni malaika, ni malaika anamzungumzia, sio?
Ngoja, si hapo. Sawa, kuanzia juu.
Ni sawa, ndio hiyo, ina shaka.
Ukiwa umeanzia 19, ukianzia 16 ndio pahali Jibril atakuja kujitambulisha.
Ni sawa, hata hiyo sina shaka nayo. Sasa swali langu la leo, mimi kwa mara mingi kama Mkristo mkituambia Muhammad ni mtume, kwa kitabu cha Biblia hakuna mahali tunaona kama Muhammad ni mtume kwa mujibu wa Biblia. Hivyo basi Qurani ndio inasema Muhammad ni mtume. Ningetaka unisaidie kwa haya. Je, maana utume Mungu ndiye anayetumana na anatuma malaika, sivyo?
Ndio.
Anatuma malaika ndio afikishe ujumbe kwa huyo. Kuna aya yoyote? Kuna aya yoyote kwa Qurani malaika amemwambia Muhammad yeye ni mtume? Malaika, maana ujumbe umeletwa na malaika. Ndio nikatoa haya kwamba Mariamu malaika alijieleza kwake, hakuwa na shaka, maana malaika amejieleza. Hebu nisaidie kwa Qurani, kuna mahali Muhammad malaika amemwambia yeye malaika akasema yeye ni mja wa Mola ili ampe utume. Hebu nisaidie hiyo, sijawahi kuona. Na ndio maana naona mimi kauli yangu ya kusema kwamba Muhammad si mtume ni kwa maana sijaipata. Hebu nisaidie.
Asante. Kwanza kauli yako kusema Muhammad si mtume wala si tushtui, sawa eh?
Naam. Sijasema hivyo, nimesema hiyo ndio sababu moja.
Subiri, ushauliza.
Sawa.
Sasa ni mimi naanza jibu.
Sawa.
Wewe unasema hujaona mahali kwa Biblia Muhammad ni mtume. Kwa hiyo unaweka X kwa utume wake. Kwa sababu Biblia hujaona mahali imeandika Muhammad nani? Biblia yenyewe hata ijijui, hata ndani ya Biblia haijaandikwa neno Biblia. Sasa kitabu haijijui itajua Mtume Muhammad?
Ni sawa.
Subiri kwanza.
Sawa.
Wewe kwa kauli yako ukasema kwamba wewe unajua Muhammad si mtume. Ni vizuri.
Asijasema sijajua, nimesema mimi sijaona. Unaona wewe ndio unataka uchokoze.
Usibadilishe.
Nimesema sijaona mahali, sikiza swali yangu ilikuwa hivi, kwa Biblia sijaona mahali Muhammad ni mtume. Kwa hivyo mimi naamini Biblia hiyo nikatoa, nikasema kwa mujibu wa Qur'ani ndio nikakuja.
Subiri sasa. Na ndio mimi nikakujibu hivi.
Naam.
Hiyo Biblia unayosema hata yenyewe neno Biblia hakuna ndani.
Ni sawa najua.
Subiri, ngoja kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo kama ndani ya Biblia haujaona Muhammad ni mtume, kwa hiyo Muhammad hatakuwa nabii, hatakuwa mtume, na Biblia pia ndani yake hakuna neno Biblia. Kwa hiyo na Biblia pia sio kitabu.
Hayo. Naomba nikujibu kwa hiyo.
Tunaenda hivyo, subiri.
Naomba hapo hapo pole pole.
Ngoja.
Ni sawa lakini Biblia inaitwa awacha sasa unaona nimenyamaza, usianze kuwepa.
Ngoja subiri. Mpe huyo mic. Ngoja, unaongea mimi. Unaongea mimi.
Sawa sawa.
Mpe huyo mic. Mpe huyo mic.
Ongea, jibu swali.
Peana mic. Usianze mimi nilikwambia ongeangi pole pole, si nilisema? Nilisema sikusema?
Ulisema
Kabla nianze nilikwambia subutu wewe ongee pole pole. Sijaona. Kwa hiyo wewe ukisema ati Muhammad si mtume, sijaona kwa Biblia. Hata Biblia, neno Biblia hakuna ndani. Kwa hiyo na Biblia pia sio kitabu kinachojulikana. There is nothing called the Bible in the world. Hiyo tusha refute. Tushamaliza hivyo. Anakuja anasema yeye kwake kwamba anataka kuona wapi pahali malaika amesema Muhammad ni nani? Ni mtume. Wapi katika Biblia yako imeonyesha malaika anasema kwamba Yesu ni mtume? Mpe mic.
Mwalimu, nimekuelewa na tusiende huko, nimeuliza swali. Ukitaka kama una swali kwangu,
Tunaenda. I want to be fair.
Ndio unataka sasa uanze kutoroka.
Ngoja subiri.
Swali si yangu.
Wala sio kutoroka.
Sasa jibu swali ndio uniulize.
Niko hapo. Sijibu kwa sababu impe.
Basi.
Ampe huyo.
Mimi sina swali, nijibu sawa.
21 23. 21 23. Wewe unaniuliza swali ambayo the same same question, ikiwa naibadilisha na kuuliza kwako utaki, ati tusiende huko. No, hakuna. Wewe ungekuwa fair, nionyeshe tu ndani ya Biblia yako mahali malaika alisema Yesu ni nani? Iko? Hakuna. Na hakuna mahali hata kwa Biblia hiyo malaika amekuja akasema Ibrahimu ni mtume. Hakuna. Kwani nyinyi tu mnaoneanga Muhammad? Mnauliza maswali zile mnataka nyinyi kwa Muhammad. The same same questions zikuulizwa kwa Yesu. Hapana, tusiende huko. Kwa nini? 21 23 Mathayo.
Mathayo
Twende.
Mathayo 21:23 inasema hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee na watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Ndiyo. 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 Yesu anauliza kwa amri gani unatenda mambo haya?
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Na ni nani amekupa Yesu amri hii?
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja
Nini? Subiri. Kwa hiyo ukiuliza swali pia una amri ya kufanyaje?
ya kujibu.
Ya kuuliza. Yesu ameulizwa hakujibu, aliuliza. Na yeye ameniuliza na mimi namuuliza anakasirika. Kwani wewe ni bora kuliko Yesu? Yesu anaulizwa hajibu, anauliza. Huyu ananiuliza mimi sijibu, namuuliza anakasirika. Wewe ni bosi unashinda Yesu? Wewe sio mkubwa unamshinda Yesu. Sasa unauliza swali, ati malaika aseme Muhammad ni nani? Kwani aliyetuma Muhammad ni malaika?
Ni Mungu.
Mbona maswali mengine lakini mnaweka haieleweki? Muhammad hakutumwa na malaika. Kwa hiyo malaika hatasema kama wewe ni mtume. Mpe mic.
Mwalimu, twende pole pole. Unataka unikorofishe nichemke, lakini tunaenda pole pole pole, maana sitakimbia hivi.
Hata sikukorofishi. Mimi nimekuuliza tu.
Mimi nimesema hivi kwa mujibu wa haya ya Qurani, Mungu nimesema Mungu anazungumza ama anatuma malaika. Sikiza vizuri, na ndio nilikuwa specific. Nikasema hivi, kwa mujibu wa Qurani, malaika aliyemkujia Mariamu, maana hako ndani ya Qurani, halijieleza yeye ni nani, kutoka wapi. Ndio Mariamu kutoka pale akisema nimezungumziwa na pole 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 pole, nakupa muda.
Angalia. No, unakorofisha.
Ni pole pole, nilikuwa nimeuliza pole pole.
Unakorofisha. Unga unakorofisha. Sio ndani ya Qur'ani malaika alimkujia Mariamu. Hii inayozungumziwa katika suratu Maryam ni story iliyopita.
Naam.
Mungu, subiri ngoja.
Sawa, ni kweli. Sawa.
Mungu anamuelezea Mtume Muhammad maneno yale yaliyopita na kitendo kilichofanyika. Na tukiangalia katika Biblia story kama hiyo iko, malaika alimtokea Mariamu.
Na mimi sijakataa, iko sawa, nasema pole pole.
Ushaona? Ni story.
Haya inasema vizuri, malaika kwa mabana akasema, opening bracket, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Hiyo imekwisha. Malaika alisema kwa Mariamu haya maneno. Hivyo Mariamu akawa na ushahidi na ushuhuda kwamba anayenena naye ni malaika. Mimi nikauliza wewe, mimi ni Mkristo, kuna haya yoyote malaika amemwambia Muhammad ni mtume ama Mungu kwa haya?
Nikikupa utakubali, utakataa?
Nitolee some, si nitakataa namna gani? Sio nauliza malaika ama Mungu kwa haya?
Haya, mpe. Subiri. Umemsikia eh? Si umemsikia?
Sana.
Mtaona akikataa sahi. 96:6.
66.
96:1.
66
Ngoja muone akikataa saa hizi hizi.
kwa Biblia Qurani.
Qurani 96.
66.
Msomee hapo aya kwanza, tusomee mchuzi wake.
66:1.
Mtaona akikataa.
66 ngapi? Moja. Inasema, Mtume, mbona kwa nini unaharamisha?
96, 96 not 66.
90.
Mtaona ikikataa sahi, na mimi sina shida. Natulia tu.
96.
1.
96:1.
Iqra.
Inasema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Ndio. Ndio. Ateremka chini mchuzi wake.
Mchuzi wake.
Ndio.
Aya kwanza inasema tumetangulia kusema katika sura ya Al-Dhuha maelezo ya aya 8.
Ndio. Nini? Suratu Dhuha maelezo ya aya 8, twende.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotovu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwisho akahamia majabalini kabla ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Mwisho. Twende. Ndio. Twende.
Inasema basi siku moja alipokuwa katika pango la jabali
Siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hira,
la Hira karibu ya Maka, katika Abudu.
karibu ya Maka, Ndiyo.
Mara alimtokea malaika, alimtokea malaika, alimtokea malaika, Akamuita, Muhammadi, mimi ni Jibril, na wewe, na wewe, na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Alimtokea nani? Alimtokea nani? Twende. Akamuita, ewe Muhammadi, mimi ni Jibril. Ni nani? Na wewe, na wewe. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, kataa.
Mwalimu, nilikuwa nakuelewa vizuri pole pole.
Ambe mic.
Ngoja, ngoja bana.
Subiri, subiri. Ngoja, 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 ngoja. Peana mic.
Mwalimu, si ngoja, unakimbia nini?
Ngoja. Subiri.
Hii si aya ya Qur'ani, pole pole.
Subiri. Ndio, wewe mpe mic.
Mimi nilitoa haya ya Qur'ani, wewe unanisomea maandiko, maelezo ambayo si haya ya Qur'ani.
Nani alikwambia mpe?
Hii si aya ya Qur'ani.
Wewe ndo unajua.
Naijua mimi yenyewe hii.
Kabisa, wewe ndo unajua, mpe.
Hiyo ni aya.
Mpe, kwani ni nini?
Ngoja mwalimu.
Kwani nilisema nini?
Kila mtu hapa amesikia.
Wewe peana maiki.
Hakuna haya. Kwa hivyo pole pole nampa. Kwa hivyo kuanzia leo mimi nikisimama kama Stefano, nisimame kwa Muislamu nimwambie kwamba Muhammad si mtume, hata kuwa na nguvu ya kuniambia ni mtume, maana haya ni maneno ya mwandishi, hata uyaamini.
Hebu rudia tena, Muhammad si nani?
Nasema hivi, ndio nasema aje?
Rudia Muhammad.
Nasema hivi kwa kauli hii, mimi nimekuja kwa mwalimu Muislamu kama wewe, nikakuuliza swali na nikatoa haya ya Qurani, maelezo nikitoa hata
Ndio. Haya. Ndio. Ndio. Hiyo haya unatoa ni maelezo.
hii ni aya 19 19.
Ndio mimi nakwambia ni maelezo.
Mwalimu pole pole 19 19.
Ashachemka.
Hapana, hujanitolea andiko pole pole, hujatoa haya kwa Qurani, tusome tuone malaika anazungumza.
Stefano, Stefano. Ngoja, subiri.
Hii ni hadithi. Naam.
Stefano, hata ile ni hadithi ya Mariamu mpe.
Ni hadithi naijua.
Hata ulitoa ni hadithi, mpe Mike.
Ni aya ya Qurani.
Mpe, mpe huyo.
Nampa
Mpe. Hiyo unatoa ni hadithi ya Mariam. Kisa ya nani? Ya Mariamu.
Jamani, ni
Kisa ni nini? Hadithi. Hadithi. Nilisema nikitoa atakubali, atakataa. Si amekataa?
amekataa.
Anasema akisimama mbele ya Waislamu atasema Muhammad si nani?
Yes.
Si mtume. 13:43 Qurani. Si lazima wao watu kama wewe ndio Qurani kuwe kweli. Mfano Qurani ije, wasipatikane watu kama wewe mseme kwamba Muhammad si mtume. Hizi aya zitakuwa za uongo. 13:43. Wewe sema tu Muhammad si mtume, kwa hiyo unashtuka. Aliambiwa mbele ya uso wake, wewe si mtume. Nini ilifanyika? 13:43.
Inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Wanasema kama Stefano si nani? Hai, lazima watu kama hao lazima wakuwapo. Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwa Muhammad si mtume ni nani? Kwa hiyo Stefano ni nani? Mwalimu ni Nasor Hamis 81:19. Kwani hiyo si hiyo ni nini? Waislamu takbir. Nilisema utakataa. Nilisema utakataa. Wewe nimesoma gazeti 81:19, twende. Twende. Nasor Hamis. Yangu amekataa. Sasa kwako 81:19 kwanza tumalize kazi.
81.
Wewe unakataa, na hata nikitoa 100 utakataa. Hata wakati wa Mtume Muhammad walisema huyu Muhammad hatutamwamini mpaka apande mbinguni. Akishapanda kule akuje na karatasi imeandikwa Muhammad Rasulullah. Sasa wanatuambia nini? Twende 81:19.
Ngapi ngapi mwalimu? 81:19.
Ndio.
Ukurasa wa ngapi?
Si kurasa 81:19 Qur'ani. Hiyo Nasr Hamis.
Sawa. No.
Hakika Qur'ani
Ni ujumbe wa mjumbe mtukufu, naye ni Jibril,
nani? Unaona, kwa hiyo Qur'ani ni ujumbe wa Jibril.
amani imshukie, amepewa na Allah mtukufu,
Ndio. Kumbe hii ya Jibril amepewa na nani?
Allah mtukufu.
Kumbe Allah ndo amempa nani?
Jibril Muhammad inasema amepewa na Allah mtukufu amletee mtume
Ndio. Ndio. Mpatie huyo.
Mwalimu, twende pole pole. Kwanza hapa hakuna ni Jibril, hii ni maneno imewekwa kwa mabana na mwandishi. Haya pole pole, si ni yako basi utatue na utoe maneno ya mwandishi.
Hiyo ni yako. Haya ni yako, ni yangu.
Ukiona kitu imewekwa kwa opening and closing remarks, unaelewa umeenda shule.
Haya, mpe huyo.
Nisomee mimi nimesema huko ya Yesu niulize.
Ngoja. Ampe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Sawa.
Anasema iko kwa nini? Kwa mabano, si ndio?
kwa mabano
4:25 Yohana.
4:25.
Yaani hao watu shida.
Ile 25 Yohana
Yaani wako na tabia. Akikaa pale, I'm just going to deny everything. Juzi ilikuwa Yusufu. Kwanza alikataa Qur'ani, nikamwambia nikisimama hapa pale ugusi Qur'ani. Kuingia kwa Biblia imekuwa mzito. Siku ya mwisho ya juu ilikuwa nampatia test zaidi ya aya 10. Amekosa haya mbele ya watu wanazikatana, ni Biblia yake wala sio Qur'ani. Sasa tuna shida gani na nyinyi? 4:25 Yohana. Qur'ani ukikataa Biblia yako unakataa, si una shida.
inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Ndio. Ndio. Aitwa nani? Iko ndani ya mabano hakuna.
Iko ndani ya mabano
Patie huyo.
Kwa hivyo
Hiyo ni ya kweli ya uongo?
Masihi kwanza imezungumzia Masihi.
Hiyo iko kwa mabano ni ya kweli ya uongo?
Toa hiyo ya mabano. Asome hapo juu.
Anasema hiyo iliyoko kwa mabano ndio shida yangu, sio tuitoe. Kwa nini nafika hapa tutoe?
Oh, umeongea vizuri.
Ndio nasema ni makosa, amekosea, iko sawa.
Nasema ukiona kitu imewekwa kwa mabana,
Sikiliza swali yangu.
na kujibu. Ukiona kitu yote imewekwa kwa mabana, mwandishi hapo amesema aitwaye Masihi. Kwa hivyo ngoja pole pole, Masihi haiko kwa mabana. Hapo kwa baada ya Masihi, naielewa vizuri, ndio ameweka Kristo. Na Masihi ukisoma hata kwa maelezo, Masihi ni Kristo. Usiende kwa Biblia.
Angalia.
Usiende hapo, utaniuliza swali wewe mwalimu.
Subiri. Stefano, jibu swali langu.
Kwanza wewe umejibu.
Ngoja, jibu swali.
Swali ilikuwa yangu ama ya kwako?
Jibu swali. Hiyo iko kwa mabano. Ni makosa, ni sawa?
Tutoe, ni makosa tutoe.
Ni makosa.
Maana hiyo ni ya mwalimu.
Kwa hiyo Biblia imekosea.
Si makukosea.
Mpe huyo mic.
Sijibu swali.
Mpe.
Nimesema unajua shida yako, mpe mpe.
Mpe, mpe, mpe.
Hujanipa ni mimi nasema Qur'ani soma vile imeandikwa.
Mpe, mpe, mpe. Asante, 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 asante.
Mabano inamaanishaje mwalimu?
Asante. Mpe huyo, mpe mic, mpe.
Waislamu wamesoma mabano inamaanisha nini?
Ngoja, ngoja, ngoja Stefano. Stefano, unajua usiongee hivyo.
Nimesema aje?
Wakati ngoja, Yohana 8 kuanzia 8 karibu verse 20 ziko ndani ya bracket. Imekosea.
Na mimi nikakwambia nisikize vizuri. Kwa ule mtu ameenda shule, wacha hata Biblia ama Qur'ani. Kitu yote umeona imeandikwa kwa context yake na mwandishi akaiweka kwa mabano.
Ni makosa.
Mwalimu ameshaasi, unaelewa.
Ni makosa.
Mwalimu ashakufunza this is according to the right, ama ule anayenauza ni kwa mujibu wake.
Ni makosa. Ngoja, ni makosa.
Si lazima ukubali, maana ni maoni yake.
Tunaenda polepole, ni makosa.
Nikasema mimi mwalimu aliyenifunza ni
Hebu patie huyo mwalimu. 8:1 Yohana.
8:1
Unajua huyu, subiri, sijui mnamuelewa Islam. Anakosoa Biblia kwa sababu ya nini? Kwa sababu anataka kuikataa nini? Qur'ani.
Qurani,
Sasa kwa sababu yale maneno ya ufafanuzi katika mabano kwa Qur'ani, ili aikatae hiyo, inabidi akatae kwanza nini? Biblia.
Biblia wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi, yani anaikosoa Biblia yake.
Msiba nipo 8 ni 1, iko ndani ya mabano.
Mwalimu, 8:1 iko ndani ya mabano hakuna? Hebu soma.
Inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Ndio. Mibano imeishia namba ngapi?
Inasema mibano yenyewe ni inateremka hii mpaka 11 mibano.
Mpaka wapi?
Sasa
Subiri. Sasa nakuuliza Yohana 8 kuanzia 1 mpaka 11 mpatie. Imekosea iko sawa?
ili ni kujibu kwanza, jibu swali nililoketi nikakuuliza. Ukitaka kuuliza swali, mimi siwezi kuuliza swali.
Mpe, mpe. Ngoja, shida iko hapa. Shida iko kwa mabano. Mimi niliyokutolea iko kwa mabano. Wewe katika Qur'ani umekataa mabano. Sasa subiri, ngoja, kwa sababu kwa Qur'ani umekataa mabano.
Sasa haya.
Je, Biblia hizi ziliko ndani ya mabano, unakubali unakataa?
Na kwa swali nimeuliza hakuna hapo imani.
Ngoja, unakubali unakataa?
Sikukubali ama kwa dhambi, nasema swali niliyokuuliza ungenijibu ndio uniulize swali lako.
Siwezi jibu, jibu iko kwa mabano.
Kama iko kwa mabano, kwa hivyo basi mimi mpaka leo hata nikitoka hapa niseme kwamba mwalimu Muislamu ameshindwa kunionyesha kwamba Muhammad ni mtume, malaika akamwambia ama Mungu. Je, nitakuwa nimekufuru ama nitakuwa niko kweli?
Utakuwa umekufuru kwa sababu ya haya.
Lete haya mpaka tuende bila mabano.
Mpe huyo nikuoneshe.
Sawa bila mabano.
Mwalimu, 6:1.
60 na ngapi?
6:1.
66.
Ujanja itaisha saa hii. Soma taratibu, ujanja inaisha, wala sina mbio. Nasakanga watu waone type yenu. Kwa Qur'ani amekataa nini? Mabano. Biblia Yohana 1 mpaka 11 iko ndani ya mabano. Gani mbaya? Sisi neno moja kwa mabano amekataa. Biblia 11 verses in the brackets. Yeye anakaa tu. Ndio maana Biblia ikasema ukiwa ni Mkristo usikuwe na haya. Yaani Mkristo yoyote, fundisho la kwanza, mtu akisilimu fundisho la kwanza akwambia nini?
Anafundishwa nini? Arkanul Islam, sio? Arkanul Iman, sio? Ukiwa Mkristo, fundisho la kwanza unafundishwa kwamba kama wewe ni Mkristo usikuwe na haya. Sasa mtu una haya utakuwa na iman, utakuwa na adabu. Ndio maana unaona hapa anakataa kikubali. 66:1, twende.
66:1 inasema, e Mtume.
Ndio mpatie huyo. Ewe nani?
Nimeona mtume.
Nani anasema?
Haijasema. Ndio hii.
Mpe huyo.
Haijasema.
Mpe huyo.
Hapana.
Haiwezi sema. Subiri, mpe huyo.
Pole pole mwalimu.
Mimi bado.
Usiniwekelee. Usiniwekelee. Mwalimu nakuelewa. Pole pole usiniwekelee.
Nishamaliza.
Aya imeanzia mtume.
Subiri.
Aliyesema itasemwa ni nani? Ni kwani nataka niseme?
Ndio. Kwani ukija hapo ulisema Qur'ani ni ujumbe wa nani?
Nimesema hivi nisikize vizuri. Na mwalimu hapo hata unajaribu kuwepa lakini hivi nimesema nipe haya pole pole na nikakuwa specific.
Sikiliza.
Nipe haya moja kwa Qurani mzima. Wapi mwenyewe mnasema malaika ndiye aliyeletea mtume uhai kwa mafunzo yenu. Lakini nikasema wapi kwa haya malaika yule aliyemkujia Muhammad mwenyewe wakati alikuwa pale, nimeshajua hata hiyo hadithi. Hakuna mahali malaika pole pole, hakuna mahali malaika alimwambia yeye ni malaika.
Nilitoa, subiri. Ngoja. Nilitoa.
Wapi?
Na angalia.
Haya, rudia pole pole mwalimu.
Usubiri. Hauwezi ukaikataa hadithi.
Nasema
Ukiikataa hadithi umekataa Qur'ani.
haya na mimi pole pole, hapana, ndiye nini?
Mpatie wewe nikuoneshe. Ngoja. Subiri, subiri, subiri.
Na pole pole unataka niongeleshe.
Subiri. Subiri.
Naam.
Wewe umekuja hapa vizuri na unakubali Qur'ani ni ujumbe amepewa nani?
Naam. Nikasema mnasema mimi nimezungumzia Muhammad, nikasema Qurani
Sisemi Muhammad. Qur'ani amepewa nani? Qur'ani amepewa nani?
ati amepewa nani? Qurani ni maneno ya Muhammad
Si ya Muhammad, amepewa na nani?
ndiye mtume yake, sijui hiyo kwani nini?
Ngoja, Qur'ani imetoka kwa nani?
Sijui mimi.
Ampe huyo. Mpe huyo. Ampe.
Swali umenijibu.
Ngoja.
Si ni Muhammad imetoka kwake.
Wewe una ngoja, subiri, subiri.
Qurani mmeipata pole pole. Naam, nakusikiza sawa.
Nakusikiza. Mpe huyo mic. Peana mic. Unajua huyu anataka ubishi.
Ubishi.
Sawa eh? Yeye mwanzo amesema ni ujumbe wa nani? Wa Mungu. Amepewa Jibril.
Kabisa.
Na hiyo aya ameikubali, ameikataa.
Kabisa.
Kwa hiyo anayesema ewe mtume ni nani? Sasa kama Allah anamtambua ni mtume, huyu nani anakataa?
Hatari.
Ndio mimi nakwambia si malaika amemtuma mtume. Aliyemtuma mtume ni Mungu, na Mungu anamwita ewe mtume. Kwa hiyo Mungu anamtambua ni mtume wake. Sasa unataka nini zaidi? Haya, ukikataa, nimekupa challenge simple, sawa eh? Si amekataa kwangu, si lazima ukubali.
Sawa.
Tulisema ukataa Muhammad si mtume, we ni kafiri. Aya inasema tuna shida gani? Nakupa challenge, sawa? Wapi malaika amesema Yesu ni mtume wa Mungu? Mpe maiki.
Kwa hivyo yako imekwisha.
Ikwisha.
Yako ikikwisha, maana mimi ndio mimi ni Mkristo na uwanja ni wa Waislamu. Kwanza nasema hivi, mimi kama Mkristo, swali ilikuwa ni kwa Waislamu. Swali yangu ilikuwa ni kwa Waislamu, pole pole. Swali yangu ilikuwa ni kwa Waislamu, na hiyo habari unasema ni malaika alimkujia Muhammad, nimesoma hiyo hadithi mimi. Muhammad wakati alibanwa kwa akiwa kwenye keki.
Yangu imeisha. Swali la subiri.
Pole pole. Sikwambia
Angalia Stefano, tusirudi nyuma.
asi kurudi nyuma.
Angalia yangu, hata nikitoa hautakubali.
Hapana, pole pole.
Ngoja, subiri, subiri.
Si unipe muda.
Nimekwambia hivi.
Dakika moja.
Ngoja, nimekwambia hivi.
Sawa.
Yangu imekwisha. Wenye kuelewa wamefanyaje?
Mimi sijaelewa.
Wewe si lazima wewe uelewe.
Hivi au ungesema?
Ngoja, sio lazima uelewe na sijakuja. Angalia Stefano.
Naam.
Mimi sijakuja kuelewesha Stefano. Mimi nimekuja kufundisha kila mtu.
Sawa, Kristo wako hapa na
Sasa ngoja, yangu imeisha. Kwako, kwako, kwako.
hawezi.
Ngoja, sitoki kwako. Wapi malaika amesema Yesu ni mtume wa Mungu?
Umeongea vizuri. Kwanza ya kwako imekwisha. Sisi tunakataa Muhammad. Sasa hii nitaijibu hata kwa haraka haraka ya kwamba Waislamu wangapi kwa hii kichwa?
Aya, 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 aya,
Pole pole. Waislamu wangapi wanakubali Yesu ni mtume?
aya, aya.
Ngoja. Waislamu wangapi wanakubali Yesu ni mtume? Nyote waja mic ni ya nini mwalimu? Mic ni ya nini?
Ngoja, hebu mumjibuni Waislamu, mjibuni.
Nikasema hivi, Waislamu na Wakristo hakuna mtu anashaka na Yesu kuwa mtume. Sisi tuko na shaka na Muhammad.
Aya, mpe huyo, mpe huyo. Asante, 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 mpe huyo, mpe, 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 mpe.
Shaka yetu ni Muhammad. Shaka yetu ni Muhammad. Si Yesu.
Ngoja, ameuliza Waislamu wangapi wanauliza nani?
Kama Yesu ni nani?
Mtume
Akajibu, ametoa haya.
hajatoa.
Kwa hiyo na mimi naye pia sikubali kama Yesu ni mtume. Najua Isa ndio mtume. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, pili, Waislamu wangapi wanakubali kama Muhammad ni mtume? Wote, wewe peke yako ndio unashaka. Wakristo hapa kuna haya, Wakristo ngoja. Wakristo wangapi wanakubali Muhammad ni mtume? 13:43 Qur'ani. Subiri. 13:43 twende. 13:43 rudia.
13:43 ni Qur'ani. Inasema
Ngoja kwanza mwalimu. 40 ngoja kidogo mwalimu. Fungua 48:29.
48:29.
Nauliza mara ya pili. Wakristo wangapi wanaamini Muhammad ni mtume?
Wasikilize kwa makini.
Mmoja huyo. Mashaallah. Haya. 48:29. Wale wameinua mkono hawajainua? Hawajainua. 48:29.
Inasema kama ilivyoandikwa, inasema Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Twende. Rudia. Ni nani? Kufeni mkitaka. Haya, subiri sasa. Subiri. Wakristo wangapi wasema Muhammad mtume si mtume? 13:43 andiko la mwisho Qurani. Kwani sidozi iko? Sina Mungu mwenyewe anaambia we mtume, hawa wanakataa.
Yenyewe iko
Wewe unabisha.
13:43
Biblia kwenyewe haisemi Yesu ni mtume. Twende mwalimu, 13:43.
Inasema na wanasema waliokufuru.
Kama moja, kafiri wa kwanza na macho nne, kafiri wa pili amemfuata, kafiri wa tatu pande hii na papo, kafiri wa nne huyo na black, kafiri wa tano na blue. Twende
Inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
nini? Unaona? Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Muhammad si mtume ni nani?
Kafiri.
Kwa hiyo hawa ni nani? Shamaliza.
Niambie injili ilihubiriwa. Injili ya kwanza ililetwa na nani duniani?
Injili ya kwanza kuletwa duniani sio injili ya kwanza. Injili ilikuja duniani, Yesu alikuja.
Injili ililetwa duniani na nani?
Ni Mungu alituma akamletea Yesu.
Hebu nionyeshe ni wapi.
1:14 Marko.
1:14 Marko. Inasema
Oh, nauliza wakofi polisi. 1:14 Marko.
inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Ndiyo Yesu anasema
Akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
wakati imetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
tubuni na kuiamini Injili.
Mpe huyo.
Anaye
Nani amefundisha?
My dear friend, sikukuuliza kama Yesu alihubiri injili. Mwenye anahubiri naye ni mtu mwenye akili na anakusikiza chenye wasikiza.
Kwani umeuliza nini?
Nimekuuliza ni nani akahubiri injili duniani?
Yesu. Kwani hapo anasemaje?
Naomba ndio ujue wewe ni muongo.
Hiyo andiko ndio uongo.
Ngoja wewe. Ngoja wewe. Twende Ufunuo 14 mstari ya 6 mpaka 12.
Wallahi Waislamu kazi ni ngumu hii.
Hata unaona hao unaona
Lakini subira. Usipokuwa na subira.
inasema ni Ufunuo 14:6.
Haya.
Inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele, akawahubiria hao wakao juu ya nchi na kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
Ndio. Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi.
Haya, mpe.
unaona mimi nahubiri kenye najua.
Ngoja kidogo.
Unajua ni kwa nini?
Ngoja.
Wewe
Unasema malaika alihubiri nini?
ndio wameleta injili.
Ngoja, malaika alihubiri nini?
Injili.
Wakati gani?
Eh?
Wakati gani?
Ni Yesu amewatuma hii injili wakuje kuhubiri.
Ngoja. Malaika wamehubiri injili wakati gani?
Wakati gani? Wakati dunia imekuwa na watu.
Mpe huyo. 1:1 Ufunuo.
1:1 Ufunuo.
Sio wakati dunia imekuwa na watu. Hii maneno natutolea Yesu ashapaa kitambo 98 years.
Kama hata hiyo wewe
Yohana Visiwa vya Patmo, amekula ugali, ameshiba, amelala, anaanza kuota vitu zake, ndio natuambia moja moja.
Wewe mahali unakimbia ni
Ufunuo, twende.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu
Ufunuo wa Yesu Kristo kwanza amepewa na Mungu
yawaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hawana budi kuwako upesi.
nini? Mpe huyo.
Anayo
Yesu aoneshe watu
niko naye, niko naye.
twende pole pole. Yesu aoneshe watu mambo ambayo hayana budi kufanyaje?
Ah. Aha.
Kufanyaje?
Kutokezea.
Wakati gani?
Ha?
Wakati ujao ama wakati wa sasa?
Hii inaongea future.
Haya, mpe mic.
Mwanaume
Ndio hivyo. Maana injili sio sasa, hiyo itasubiriwa kitu baadaye, mwisho wa dunia.
hivyo hivyo kabisa. Baadaye
Wewe unakuja kutuletea mambo ya mwisho wa dunia. Yesu akiwa duniani amehubiri injili.
Si usome bwana.
Subiri.
Mimi niko na wewe.
Yesu akiwa alikuwa anahubiri injili, na ndio maana unaona Mathayo akaandika injili ya Mathayo, injili ya Marko,
kabisa
Wewe
injili ya Luka
Yohana
toroke.
na injili ya nani? Ya Yohana.
Yohana
Hii ufunuo ilikuwa 98 years baada ya Yesu kuondoka,
Wewe
kabisa.
ndio analetewa revelation kwamba hii injili in future, mwisho wa dunia itakuja kuhubiriwa kwa nani? Kwa watu. Bado haijahubiriwa.
lete.
Kwa hiyo swali lako limekufa.
Mwanaume wewe ni muongo.
Biblia imenifundisha uongo.
Unatoroka uende wapi? Hakuna mahali kabla misingi ya dunia haijakuwa kulikuwa na uokovu kwa wanadamu. Ufunuo 13 mstari ya 8.
Pate, subiri kidogo Waislamu. Nataka nirudi kwenye dakika 5 insha Allah.
Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, huyo umemuumba mimi ya Allah, kwa sababu mimi ni bora, ndiyo sikumsujudia.